Ya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la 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 wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Oya bwana mdogo. Unajua wewe mwanangu unazingua. Ushanielewa? Unazingua. Umekuja pale nyumbani kwangu mimi nakuangalia tu. Nimetulia sehemu kwenye target yangu na kuangalia na michongo yako unaoniletea au vipi? Umeingia na machungwa machungwa yako haya hapa haya, unakwenda unamwachia mke wangu, si ndio? Halafu unaondoka.
Bro, labda mimi nikueleweshe tena mara ya mwisho. Mimi sina nia mbaya. Sina nia mbaya na yule ni dada yangu. Na yote huku kumjali kwa matunda ni kwa sababu naye ananijali mimi. Na ndio maana namjali kwa kumpatia matunda, kumsaidia hapa na hapa, lakini sina nia yoyote mbaya na yeye.
Oya we. Hivi ninachosema unanielewa au vipi? Eh? Unanichukulia mbuzi, si ndio? Mimi nakwambia kwamba yule ni mke wangu. Na mara ya mwisho nimekwambia sitaki mazoea na mke wangu. Sitaki mtu yoyote amsogelee mke wangu. Wewe unakuja kuniambia eti wema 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 maana yake nini? Eh? Si wewe kwako. Alafu uone kama kuna mtu atakuja kuleta wema, alafu wewe nafsi yako itaridhika. Oya. Mimi nilikwambia kwamba ile ni mara ya mwisho, si ndio? Lakini wewe utakuwa ndo kijana mwenye bahati rafiki yangu. Ila mitoto ambayo haielewi inatakiwa ifanyiwe action alafu kidogo iwe inaelewa na
Kinyonge unajua mnatumiza. Mkono wangu mnaumiza, unajua mkono wangu mnaumiza. Mnaniumiza mkono, unajua naumia mkono unajua.
Mwanangu mbona hivyo? Tulia. Wewe acha tulia jamani. Wewe tulia basi mbona hivyo?
Banya bwana.
Tulia. Kachi. Tulia basi. Tulia atatumiza ujue.
Tulia mwanangu, sikia.
Ndio mnaniumiza
Sikia ngombe mwanangu. Ujue si mmetuleta hapa lakini dakika moja hatuelewi tumetuleta kwa kosa gani ujue.
Nyie ni watumiwa. Wewe.
Watumiwa kivipi na kati mimi nilikuwa niko studio. Huyu hapa mwanangu, mshanaelewa? Huyu hapa ni msanii wangu.
Mimi msanii.
Mimi hapa sikia basi nisikilize mzee. Mimi hapa ni producer. Kwa mimi hapa ndo medic hapa mwanangu. Mimi hapa brand kuna mwanangu kaa chini.
Wewe Brand gani unavuta bangi?
Mnatumiza ujue brand.
Nyie ni watuhumiwa sio brand, nyie ni panya road.
Sio panya.
Wewe
Sio panya road brother, sikia
wewe simama.
Mimi msanii wa singeli,
Wewe ni mhalifu.
mwanangu.
Tulia wewe. Hiyo ni rapsha rapsha tu.
Brother, mimi utaniua bure. Mimi sina nia yote mbaya. Yule ni kama dadangu mimi. Siwezi nikamfanyia kitu kibaya bana.
Wewe. Kinachokufanya usinielewe ni nini? Halafu yule mimi nimemuoa mbali rafiki yangu. Uwezi ukamuonga vimachungwa machungwa vyako hivi eti wewe abadilike kutoka kwangu kuja kwako. Mimi nitakuumiza, nitakuharibia maisha. Wewe kama unamtaka yule sikia. Mimi nimrudishe, nimrudishe. Alafu wewe upeleke mahali kwa Mama Zegere, na wewe ukamuoe. Mama Zegere atapokea lako. Unasikia? Shika. Shika takataka zako hizi. Shika, shika machungwa yako. Sikia wewe. Mimi wakati niko jeshini nahangaika navaa element kichwani kuikomboa nchi hii, wewe ulikuwa unavaa kapelo. Lakini wakati mimi nashika mashine gani kwa ajili ya kupambania nchi hii, wewe ulikuwa unavaa kibegi. Nitakuteka. Nimekwambia? Nitakuteka, nitakufanyia kitu mbaya, hautasahau maisha yako. Hautasahau maisha yako. Pumbavu.
Sasa umesikia kwambia kitu? Wazo nilolipata mimi bwana Mambwende, tutafute kibubu.
Ndio.
Kibubu kile pale kile tunakuwa tunatia 200 200 mpaka tunapata msingi wa hela ya mitumba kama tulivyokuwa tumepata mawazo.
Yani 20,000, patikane 20,000 kwa ajili ya kwenda kuchukua zaga tuuze.
Hapo sasa unaweza kukutana na Alidadi.
Haina. Oh, tulia hapana.
Tulia. Ndio panya road nyie.
Jamani, tumefanya nini? Tumefanya nini jamani?
Jamani.
Mafana, sisi ni watu wema tu.
Ulikuwa unakimbia nini?
Tunakimbia mavazi yenu jamani, mavazi yanatisha haya baba.
Mnatuogopesha
Sasa mnaenda kutisha.
Viatu vyangu. Yango. Hiyo nyimbo.
Mazingira unajua tuletea unyonge ujue, alafu sio ya kuchukua sisi panya, sio hata panya.
Wewe acha kulalamika, lalamikaje jela babu wewe.
Bwana brother vipi wewe?
Mwanangu unazingua ujue.
Sikiza mwanangu. Yaani wewe ni mrembo afu umesuka hivyo nitakutatua sasa hivi.
Oa, sikiliza.
Tulia, tulia.
Wewe kamkubwa, maliza naye huyo kamkubwa, maliza naye.
Wewe vipi unachukulia watu wanyonge?
Toka ni godoro hapo. Toka hapo.
Mimi mnajifanya wauni.
Jamani, tunashika.
Kaa huko.
Poa kama vipi? Za size jamani.
Wewe. Wewe, itikeli zingatiwe, umesikia?
Umesikia?
Kausha basi ba mkubwa vipi?
Itikeli zingatiwe.
Unasemaje? Unasemaje?
Sogea huko.
Toka vipi?
Jamani ndio kwa hivi jamani.
Wewe sikilizeni.
Bwana chukua nafasi basi.
Toka kwenye godoro, toka hapo.
Oa, sikiliza, unajua tutaumizana, unajua ndipo mnazoleta tutaumizana unajua.
Basi amani jamani, amani. Bwana Yesu asifiwe.
Tegemea kama.
Tunashukuru baridi, unajua mimi nishaumia unajua kama hapa.
Nini? Mabwende, njoni.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
Hapo afande, waambie vijana wako tutaje kuwatatua humu ndani. Mimi na kesi mbaya mnajua nyie.
Mtatu Onya
Msiate ujinga nyie.
Wana sura kubwa aje.
Yeah. Unajua sitaki usumbufu.
Apande.
Unajua sitaki usumbufu.
Apande.
Sawa afande.
Ulichokushia. Unatupiga sana, umetuonea sana. Sasa tunakosa lolote.
Kimya. Sikilizeni. Ninachotaka mniambie ukweli, la sivyo mtaumia.
Kwa hiyo umetuitia hicho sisi kuja tupe. Pompoko yako pande umenigonga kwenye ugoko.
Kimya. Ongea.
Wewe umetubana sana, umetubonda sana mzee wangu. Alafu sura yako ukiangalia mfano kaka macha wewe. Yaani kama vile Idi Amin baba, angalia.
Chekesho.
Afande.
Nataka unieleze nani anawatuma.
Sawa. Afande, naomba mimi niseme ukweli. Sawa umetukamata, sawa umetupiga, lakini sisi hatuhusiki kabisa na Panya Road.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, sio ya Mungu mmoja.
Mungu mmoja, Mungu mmoja, sisi hatuhusiki.
Sisi wauza mitumba watarajiwa.
Mtaongea ukweli au muongei?
Napigwa mimi kwa mabonde, mikono kwa
Nyosha mkono haraka.
Sasa
napigwa mimi.
wewe unataka wewe.
Nyosha mkono, nyosha mkono.
Mimi nimetulia.
Wewe.
Mimi nimetulia afande, nimetulia.
Afande, nipe peni.
Kalamu.
Hizi hapa afande.
Kalamu tena.
Nyosha mkono.
Mimi hapa.
Zamu yako itafika.
Nini hiyo sasa?
Tulia.
Nini?
Kuandika.
Ukileta ubishi na kuvunja vidole. Ongea.
Nasema babangu, nasema nasema nalopoka mambo nena umai
Ongea, ongea.
Ongea.
nalopoka mambo ne
Yaani mimi ongea tu.
Ongea.
usikia baba jinsi mataka anatutuma mkojani babangu, mkojani anatutuma tukaibe mkojani inauma inauma mkojani anatutuma mkojani baba yetu anatutuma sisi tukaibe.
Ongea. Jamani,
Tushafika jamani, tushafika jamani.
Ebu jamani. Haya imekuwaje? Aha, Kamanda Masalia za siku ndugu yangu, watuonani baba. Mji huu ukipita huku mimi napita kule, lakini nikasema anyway tutakutana. Haya, kuna habari gani vijana wangu?
Mmefanyaje?
Wewe sio sisi tumefanyaje? Yaani wewe hapo umefanyaje? Kwa sababu hawa maaskari wamekuja kukufuata wewe. Wewe unatutuma sisi madili ya ajabu ajabu haya. Huyu ndo mkuu wetu jamani, anatutuma kazi huyu hapa.
Yaani kwa kifupi wewe ndio mkubwa wa kazi unaotutuma sisi tukaibe vyombo huko, tuibe majiko ya umeme, tuibe simu, tuibe flat. Wewe hapo.
Mie?
Wewe.
Panya Road.
Ndio.
Mr. Mkojani.
Mkuu.
Tulikuwa tunakuona wewe ni mzalendo, ni mwananchi ambaye unaweza kuwa unafundisha wenzako uzalendo, lakini kumbe unamiliki genge kubwa la panyarodi. Vijana wanaenda kupora mali, wanapora makompyuta, masimu na kila kitu. Wewe ndio coordinator. Yaani wewe ndio unamiliki ile.
Mie panyarodi.
Kaa chini, kaa chini.
Jamani.
Kwanza uko chini ya ulinzi hapa.
Chini ya ulinzi, chini ya ardhi.
Mshenzi kabisa wewe. Watu wanakufa, wewe unaongea upuzi upuzi. Nafikiri ndio ugai, hii sio ugaigai yenu. Na kwa taarifa yako sio yale mambo ya kupukanya na mke mara kalikwenda kauri uchizi uchizi. Ili jambo liko serious, ni la kitaifa. Rais anajua. Kwa taarifa yako, hii kesi hatukuachi. Unaenda kufungwa.
Oya, jambo liko serious.
Yaani
acheni mzaha katika vitu vya panya road, watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza mali zao. Haya, hiyo panya road mimi nilikuwa lini panya road?
Baba, acha uongo. Kila kitu unakijua. Tunachokizungumza hapa unakijua. Ushaelewa vizuri? Wewe utembea wewe nyie sio panya road mtakuwa mnaita panya buku. Sisi kwa sababu tumekuwa katika swala zima kuchukua chukua. Wewe unaweza kutuma kazi ya kuiba godoro lile pale tumekuibia atakukuletea ukatupa hela.
Huu ni uongo. Ni uongo bwana. Lile jamani ni godoro langu. Mie ni kikojozi. Si unaona?
Afande. Labda nikwambie kitu kimoja, huyu bwana ndani humo kuna flati, kuna jiko la umeme, kuna simu karibia 30. Tunamletea yeye na vitu vya kuvunja.
Twendeni ndani.
Tuli hapa.
Hatuna muda huo. Hem, twende.
Afande tia pingu.
Askari.
Jeshi lina
Mimi naomba niende mwenyewe kwa niandikieni barua nije kesho asubuhi.
Wewe barua utapigwa.
Search warrant, nije na barua ya search warrant. Sasa wazee, sikia mshikaji wangu. Mbona maskari wenzenu wakikamata watu tunaongea vizuri?
Pumbavu mbwa wewe, una haki gani?
Sina haki yangu kama binadamu.
Mimi nikaja tunaachiwa jamani, sisi kumleta huyu.
Afande, mbona mnakuwa mna uonevu bwana? Mimi nilikuwa kofia wewe hujavua bwana.
Wewe tulia mzee.
Huyu mbona kavua kofia hujavua baba yetu?
Ah, kila mtu ana ustaarabu wake. Kila mtu ana ustaarabu wake. Hii tumeingia ndani kweli. Napajua hapa, nishawahi kuishi hapa.
Acha uongo.
Mimi nishaingia sana hapa napajua sehemu zetu hizi.
Unaona pale umefika.
Oya vipi Masela? Vipi mzee?
Oi piga kelele.
Oi oi oi. Oi oi.
Wewe.
Oi. Oi oi.
Anawashobokea hawana wana, hawa hawana urafiki.
Kwanza tuulize sisi walitutumia hivyo hivyo.
Wenyewe ndo mnavyoishi humu ndani.
Hivyo hivyo. Tena tulikuta mzozo mkubwa hapa.
Kwa sababu mimi naona huyu anampiga yule, anampiga yule, mwisho siku nikasema Mungu nijalie tutoke nje. Nilipotoka nje tukaja tunalopoka. Mkojani naye yupo.
Kwa hiyo ile kumbe ni ili mradi na mimi nije mtu wa company.
Kulopoka tu kwa sababu tumebanwa sana. Na
Kwa hiyo umenipa kesi ya nyuso wala nini?
Wewe haikuhusu kesi wala nini. Yaani kwamba tusaidiane sababu sisi ushakuwa familia, sisi familia.
Sasa tunasaidiana vipi wakati wote tupo ndani?
Ndio maana familia.
Naingia tena piga kelele. Sio ni kesi ngumu unajua.
Una kesi ngumu.
Bro, sikia.
Wewe
bro. Ah, mimi apigwi ndugu yetu apigwi.
Sipigwi. Oya, hatupigwi. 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 Wewe una kesi.
Oh, hapo si nikomea wewe
Nikwambie ujue kila anayekuja ndani unajikuta ndio kontaa. Hem, tulia basi.
Wakawa Wanatugombania hao.
Kaa chini. Wewe kaa chini.
Mwanangu nishakwambia nitakuzingua mwanangu, nitakuzingua.
Afande.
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 Kuna shida.
Kuna shida.
Wewe.
Tulieni huko, sawa? Tulieni huko ndani.
Oya wewe. Hem, kimya hapo. Hem, tulia. Ni watoto wa kike tu wapumbavu nyinyi.
Ah!
Hem, tulia.
Mwanamke ana ndevu.
Wewe unanibishia au?
Ah, tukumbishie.
Ah, tulieni hapo.
Afande, nipelekeni kwa wenzangu sasa huko wanaume.
Kaa huku bwana wewe, nini unapiga kelele bro?
Mkuu.
Nini babu?
Mkuu. Kakangu. Tutalala wote hapa kwenye kigodoro. Sogea kakangu. Jamani, mimi naona sina sababu ya kugombana na mtu yote. Bra zangu katulia tuli. Mimi nitalala hapa kwenye kigodoro chake.
Usishike. Usiguse.
Wewe. Huyu ashobokewe, utakuja kuupoza mwili wako, alafu mwili wako unaruhusu nyama yenyewe kabisa, nyama yenyewe kabisa, nyama haina mfupa hiyo. Shauri yako.
Mimi mpana eh.
Mpana wewe, unaridhisha.
Nyanyuka, nyanyuka.
Nyanyuka basi, nakutambali nakutaka ndugu yetu.
Au sio mwali. Sema nini wewe brother?
Tulia mwanangu, vipi?
Yaani kama panya road, yaani sisi panya mtaa. Afu ugegee vile vile tunaweza.
Na mimi sio panya road wala nini bana.
Piga vichwa.
Wewe jamaa wewe. Mkuu.
Vipi, nini shida?
Shida mzee wangu. Samahani dakika moja tu nifanye stara. Kwanza mwenzako nina pressure humu joto hata kupumua siwezi. Napumua na njia moja tu na inatoka kama firimbi. Mkituliza masikio mtakuwa mnaisikia. Nisaidie niende chooni nikajisaidia haja ndogo kakangu. Nisaidie.
Si umetoka sasa hivi nje wewe?
Maana tusizoeane zoeane bwana.
Wewe mbona unapenda nje wewe wakati kwako ndani huku baba?
Unajua nini? Huku ni sehemu salama zaidi kuvuta kuliko kule tulipokuwa tunavuta mwanzo. Unajua yule anatumeneji hapendi haya mavitu. Sema sisi tunavuta ili mradi, si unajua? Mimi mwenyewe kuna siku moja nimevuta nyuma kule. Ananusa kanifumania. Alafu kitu chingine yule hutaki kumdharau.
Mimi sishuki. Kwani nimefanya nini? Shuka, asishuki. Shuka. Mimi sishuki. Shuka. Mimi nimefanya nini? Shuka nini babu?
Nyinyi ndio panya road.
Babu mimi sio panya road babu. Ai. Shuka. Kwani babu vipi? Bwana mimi sio panya road. Ah! Ah! Bwana mimi sio panya road. Babu
Simama juu.
Mimi nimefanya nini babu?
Tulia.
Mimi unanipiga babu. Luka.
Simama. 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 Tulia.
Tulia ba.
Inuka wewe.
Nini ndani?
Panya road wewe. Wewe panya road. Unapisha. Wacha nimkungute moja matako kwanza.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.
Samahani kiongozi, maana wakati mwingine unaona kama anaweza nakusumbua, lakini kwamba sina nia mbaya. Najua kwamba mpo kwenye operation ya kuhusu Panya Road na imekuwa kero kitaifa kusema kweli. Kusema kweli hata sisi raia kidogo tunapata matumaini na jeshi letu la polisi. Lakini kuna shida moja kwamba leo katika operation yenu mmewakamata vijana wangu hawa hawahusiani kabisa na masuala ya Panya Road. Hawa ni wanamuziki.
Sikiliza kijana, sisi askari tuna akili kuliko nyinyi, sawa? Taifa limeshaangamia sasa kwa hao vijana. Hao wanamuziki gani wako ovyo ovyo, minywele hivi hivi, hao ndo panya road wenyewe.
Afande, zile rasta unaziona kwamba zile ni brandi. Unajua wanamuziki kidogo lazima wawe tofauti kidogo na watu wengine.
Kwa hiyo brandi ni nywele, brandi ya kuweka kidogo.
Hapana, lazima wawe tofauti kidogo na raia wengine. Kojani, tumekutana polisi, si ndio? Wewe lazima unipe pesa yangu. Lazima unipe pesa yangu.
Wakuu.
Afande samani.
Jamani.
Na samani, afande samani.
Tulia niongee kidogo, tulia niongee kidogo.
Uongee nini?
Tulia niongee, tumekutana sehemu ya sheria na sheria lazima ifuate mkondo wake. Tulia.
Afande samani sana. Wewe utanipa hela yangu.
Mie nitakupa hela yako hii.
Nakudai.
Wewe unijui. Afande, jamani, najua mmenikamata kwa kesi ya Panya Road kwamba mie ndo nanunua vitu vya wizi, lakini siko peke yangu. Mie nikivinunua nampelekea bosi wangu, huyu ndo anatoa mtaji. Miogo yako hii.
Bosi wako nani? Bosi wako nani?
Afande.
Wewe mpige. Wewe. Afande. Jamani, tulia. Wewe mpige. Wewe. Wewe. Afu wewe
Fungua kitu kuongelea ndani mshikaji wangu. Tunakuja kuongelea ndani. Tunakuja kuongelea ndani. Wewe si unakuja kuongelea huko.
Kwa nini mteko na matatizo? Kwa nini kuna matatizo?
Sio kuweka kwenye matatizo, haiwezekani.
Wewe nani?
Mimi nikae mimi mwenyewe nipeleke kwenye matatizo kama wewe.
Kwa nini? Ngoja na command, umesikia?
Sikia nikwambie.
Na command.
Mimi sina upanyarudi wowote, madugu kina chumvi nyingi wamenilazimisha kwa mimi panyarudi. Mimi nikae peke yangu bila wewe. Watoto wanapiga huku. Wewe ndio rafiki yangu wa karibu, mimi ninapokuwa na wewe nataka uwepo tusaidiane.
Kwa hiyo ndio maana mniita kwenye matatizo, si ndio?
Ni raha yangu na mapenzi yangu.
Aha. Safi. Ah.
Chumvi nyingi.
Vipi barabara?
Bwana vipi?
Fresh.
Mambwende.
Naam bro.
Niambie.
Safi tu.
Oya, mmefanyaje?
Ah, wewe bwana sikia nikwambie. Unajua hawa madogo hawa ni wajinga hawa. Hawa wamekamatwa uzururaji. Wakaambiwa panya rudi. Walivyokuwa wewe bado wapige simu mie nije niwatoe. Eti wamesema vitu wanakuja kuniuzia mia na mimi nimekuja nimekamatwa. Si ugaigayo. Wewe vipi kwanza mzee?
Safi.
Za siku.
Ah, poa ndugu.
Ah, mwenzangu ulikuwa wapi?
Kigoma.
Kigoma unafanya shughuli gani?
Natoa migebuka kule nileta hapa.
Sasa sikia, tukitoka huko kwa bahati nzuri Mungu akijalia tukimaliza kesi salama. Mimi nina 400,000. Nataka wewe uende huko Kigoma, si umenielewa huko? Ah, ukanichukulia hiyo migebuka uwe unaituma, lakini jitahidi tupate milioni 2. Mimi naiuza chap chap, alafu natuma na faida tunaita milioni 6. Unakwenda mpaka pale Kazura Mimba, kuna jamaa mmoja ni mchungaji anaitwa Musa Chesa. Kuna hela atakuongezea.
Anaya. Sasa mpigie simu ambie akusanyie migebuka akuletee hapa mjini. Mimi bwana kicholeta hapa. Hawa madogo hawa hapa hawa. Huyu anaitwa Baruti, huyu anaitwa Kai. Hawa watoto wa dada yangu kabisa hawa. Sasa mimi niko sokoni napigwa simu na dada. Kwa bwana jomba zako wamekamatwa. Nakuja huko mzee kisa kumbe kamatwa kwenye mibange. Hawa na muziki hawa wajinga hawa.
Ah, wana muziki hao. Wana muziki gani wanavuta bange?
Basi tu ujana ujana tu.
Kwa nini unavuta bange?
Oya, sikia.
Vipi babu wewe?
Sasa unapiga nini wewe?
Si wajomba zako.
Ndio.
Wajomba zako na mimi si mjomba wao. Kwa nini wavute bange?
Acheni kelele babu. Kila mtu ana kesi zake humu. Kaeni kimya.
Ah, we.
Tulia, huyo ndo tembo mzee huyu.
Tembo kapitaje humu?
Huyo ukizubaa akikuminya, yani unalia kama mbuzi, utasikia fyuu, alafu inalia sehemu hii moja. Anyway, nyie mziki wenu mnaimba wa aina gani?
Hatuchagui sisi.
Tunafanya wote.
Yaani amchagui vipi? Sasa nyie wana muziki gani amchagui? Wana muziki lazima wasimame kwenye yaani category moja. Si ndio inavyokuwa?
Mjomba, mwanamuziki mzuri achagui cha kufanya.
Au vipi? Unavuta bange, amchagui cha kufanya nini? Ah, imbeni taarabu sasa.
Ah, mie wakimaliza taarabu yako, mimi wanipigie kasda.
Kasda. Loka hapo, haisui. Nengeneka. Mna muziki gani mnaweza mkaimba?
Sisi tuna singeli.
Muziki yenu ya wauni hiyo. Ah, imbeni.
Nikiwa nazo uwezi nikuta nyumbani, niko bize na smoku na wanangu we. Masela nikiwa nazo klabu zote tauni nitakunywa kufuru nibebwe. Wauni wangu wakiwa nazo wavimbi, linapigwa done vibe mixa mimoshi. Tuna amani japokuwa sina senti, na mwagilia moyo ni wakatae masniti. Namba zangu wakiwa nazo wavimbi, linapigwa done vibe mixa mimoshi.
Ugaigai, yeah.
La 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 la. La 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 la. Oh la li li la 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 la.
Medic Chopper.
Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo ya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya, mambo siyo mukide, wala siyo shikide, anechunda nigezie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi,